Yetu.
Ye kaseko kenyo. Ni kaseko kenyo.
Wenyewe nao wanatamba,
Mko nako sasa ni kujisaua tu sasa. Mujidae mkaenjoy, si ndio hiyo?
wanataka zawadi,
Zawadi itakuwa ni ngumu sana kwa kweli, kwa sababu unajua nyinyi kila siku mnaomba zawadi. Women Days tunaomba zawadi, Sisters Day tunaomba zawadi, Daughters Day tunaomba zawadi, sijui sikukuu ya mama. Matokeo yake tunaomba zawadi hadi siku ya uhuru. Jamani, naomba zawadi yangu leo ni siku ya Independence. Independence ulikuwepo kwenye gombania uhuru. Bibi Titi mwenyewe hakupewa zawadi. Yeye kuja kuomba zawadi hadi ya Independence. Mbona bana?
Birthday wapewe,
Basi day wapewe, Valentine Day mpewe, Pasaka aliteseka Yesu, lakini yenyewe mnataka. Kinachoniuma ni hadi siku ya uhuru. Jamani, naomba zawadi yangu ya uhuru. Bibi Titi Mohamed hakupewa zawadi. Mtu ache sasa.
Taki wewe.
Na kwa mtu tuweke nchini.
E bwana, ni miongoni mwa watu ambao wanafanya poa zaidi katika uandishi wa comedian. Ni njia ipi ambayo unaitumia mpaka unatoa mistari ambayo mimi mwenyewe hapa mbavu zangu nazibana hivi?
Unajua watu wengi wanadhaniaga mimi naandika mistari mikali. Mimi siandikagi mistari mikali, ni Mungu tu ananijalia. Kwanza ni basi na akili hiyo. Wewe angalia kichwa changu kilivyokaa. Unajua kama nakaa hivi kama na tatizo kidogo hivi. Hata wewe ukiniangalia kama nina shida kidogo na dawa zangu zimeisha, ni Mungu tu anakuwa ananisaidia. Yeah, in a serious note, I pray, lakini ninasoma sana, ninajifunza sana kwa watu wengine na ninachukua muda kujiandaa. Lakini kikubwa formula ni moja, kazi na sala. Sala inachukua asilimia kubwa zaidi kwa sababu Mungu ndo anakupa ule uwezo wa ku think quick na kufanya vitu.
Ushindani umekuwa mkubwa sana katika tasnia ya comedian na tunaona vijana wengi wanatumia nguvu zao nyingi katika kuwekeza ili na wao watoe trending story ambazo kama wewe Bwana Madevu Meshack ukizisema pale jukwani watu ambao zinawaacha hoi.
Ni kweli na hilo ni jambo zuri kwa sababu the more people fight, the more people learn, challenge inavyoongezeka tunaenda juu sasa. Yani kila mtu anapojaribu kufanya kitu kizuri na industry inakuwa, kwa sababu kila mtu anataka atoe kitu kikali zaidi amfunike mwenzie. So kila siku tunapanda bar, tunapanda bar. Japo kwa mimi binafsi, mimi sishindani na mtu, mimi nashindana na mimi mwenyewe. Najiuliza jana nilifanyaje, leo nifanyaje vizuri zaidi kuliko jana, kesho kutwa niwe mzuri zaidi. I'm not fighting with nobody, I'm fighting with myself. I'm becoming the better person of myself. Oh, so it's not about other people, it's about me myself. Napigana na mimi mwenyewe kwa sababu kuna mtu, kuna mimi najiona kwenye ndoto, ndo huyo nikishamfikia then hapo nitakuwa niko sawa, lakini kwa sasa bado vita inaendelea.
Siku hadi siku nafasi inazidi kuwa kubwa, siku hadi siku comedian mnazidi kupewa sapoti kubwa sana. Tukizungumzia masuala mashabiki, sasa hivi mmekuwa mmefanya poa zaidi katika kumbi, mnajaza nini, show zinakuwa kweli. Unahisi kitu gani ambacho kifanyike zaidi ili kuweza kupush kesho na kesho kutwa tufanye jambo kubwa zaidi upande wa comedian?
Comedian wenyewe waendelee kuandika, waendelee kujifunza, waendelee kukua, sababu unavyoona watu wanajaa ukumbini. Kwa mfano tukijaza Mlimani City kama hivi, jua kwamba watu wana matarajio, kuna kitu wanajua watakikuta, na kitu chenyewe ni kwa sababu watu wameandika, wamejiandaa, lakini kwa hiyo tuendelee kujiandaa, lakini pia tusione majina makubwa bila hela. Wadhamini waje watie hela, mabenki waje watie hela, makampuni ya simu, makampuni sijui ya nini ya vinywaji waje watie hela. Tuendelee kufanya mambo makubwa, siku moja tujaze taifa, tuwaweke watu pale masaa 6 taifa, tuunguze uwanja ucheke kama vile mpira, yani watu wachangilie kama vile naviwekea goli, na uhakika tuna uwezo wa kufanya hivyo because every day we are growing.
Kuna vijana ambao wanaingia, watu ambao wanaingia katika tasnia ya comedian lakini wanaitumia vibaya, tofauti ambavyo na nyinyi ambao mnakifanya hiki kitu kwa madhumuni kwamba ni kipaji. Unawaambiaje watu hao?
Kwenye kila industry kuna watu wa hivyo, yani wenyewe wanataka labda ni popularity na nini. Sisi kwetu tunaomba waje kwa kutulia, kwa sababu hii ni ajira na sisi tunataka kuipeleka comedy ya Bongo mbali kama vile ilivyo Bongo Flava. So we need disciplined people, we need people who are focused. Tunataka watu ambao wana malengo, watu ambao wamedhamiria, watu ambao wamekamia, watu ambao wana kiu wa kuipeleka hii Bongo comedy Netflix.
Ndio.
Yes.
Ifike Netflix na sisi tuuze kazi zetu.
Exactly. Hiyo ndio ndoto yetu kubwa. Hatuna kingine. We are aiming higher, we are going there and we're going to get there. I'm telling you. Tuombe uzima, tusife hapa katikati. I'm getting there. Me and my team, we are getting there.
Hivi huwa una hofu kabla hujapanda jukwaani ya kutoa kitu cha?
Sana, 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 sana. Ile hofu ndio inakudrive wewe kufikiria haraka haraka na kuomba Mungu na kujiandaa zaidi. Ukiona umerelax hivi hamna kitu utafanya.
Siku gani ambayo ilikutia hofu zaidi katika show zako kubwa na ilikuwaje?
Siku zote nakuwaga na hofu na ndio maana najinoa zaidi. Lakini siku ambayo nilikuwa na hofu zaidi kuliko siku zote ni siku nilikuwa nina mkutano watu 10,000 Moshi, na Na jukwaa liko mbali na audience. Unajua ukifanya comedy inabidi uangalie audience wako karibu karibu hapa. Lakini sasa audience iko kule na mimi niko kule. Kasema hivyo utanisikia kweli? Alafu inabidi nichekeshe issue za dini mwanzo hadi mwisho. Lakini huwezi amini, kuanzia salamu watu walicheka mpaka mwisho. Nikasema inshallah, ndio pale ninapokuambia kwamba kuna kujiandaa, alafu kuna Mungu kukupa kibali. Kuna Mungu kukupa ile audience. Kuna ile hali wewe unashangaa unaongea vitu vya kawaida lakini audience inakubali, inaamka kinoma. Hapo ndo unajua kweli hapa Mungu ameintervene. Yeah.
Hebu muombe kwanza wadada watafutege siku za kuombaga zawadi. Mara mwenyewe nasikia alama nyingi.
No. Sikia na wenyewe nikwambie wewe wenyewe dada, ukimwona amekaa kiboya boya wewe mtie mzinga, chukua zawadi yako. Lakini ukiona mwenyewe mkaksi kama mimi, kaa kwa kutulia, angalia siku za muhimu, birthday na nini, sio unaomba zawadi hadi uhuru.
Asante.
Asante.